Juzi nimeangalia rais wetu ule wa zamani, Rais Uhuru Kenyatta, alikuwa anawahutubia Wakenya, akasema ya kwamba serikali yetu hii ambayo inaongozwa na William Ruto ati haiheshimu vijana wa taifa la Kenya. Na alikuwa anaambia vijana wa taifa la Kenya kwamba vijana wa taifa la Kenya wasimame imara, watetee nchi yetu hii ya Kenya ati kwa kutufukuza sisi kwa serikali. Huyo rais wa zamani Uhuru Kenyatta, wakati yeye alikuwa rais miaka 10, alimteua mzee Moody Awori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund. Wakati aliulizwa na Wakenya, mbona umemchagua mzee wa miaka 91? Akasema vijana ni waizi, wako corrupt, wanaiba pesa, kwa hivyo afadhali nichague mzee wa miaka 91 kuliko nichague kijana. Leo hii rais wa zamani akisema anapenda vijana, ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako. Sisi kama serikali tumekubali kwamba we can be lectured by anybody from everywhere, ili tuweke bidii tufanyie wananchi hawa kazi. Lakini kama wewe ulikuwa na nafasi ya miaka 10 kama rais, tuko na mwingine huko kwetu huko Bungoma anaitwa Eugene Wamalwa, alikuwa waziri miaka 18, hakulete maji, hakutumia nafasi yake kushughulikia jamii yetu, kushughulikia jamii ya Kenya. Lakini saa hii anatupiga lecture vile serikali inafaa kuongozwa, na wao walikuwa na nafasi. Kwa sababu ya unafiki huo, Yesu Kristo hawezi rudi saa hii, kwa sababu akirudi atapata wenye dhambi wengi, atakosa kuchukua watu kupeleka mbinguni. Ndio maana anangoja ngoja ndio tubadilishe mawazo yetu, ndio Yesu arudi kuchukua.